Naam, shukran sana Haritha Salim. Bila shaka niko katika eneo la tukio na kinachoendelea hadi sasa ni kuhakikisha tu kwamba lile basi ambalo lilihusika katika ajali ya leo, basi mabaki yake yanaweza kutolewa katika eneo hili. Hali kadhalika basi pia wakazi wa eneo hili bado wamemiminika katika eneo hili kwa kutaka tu kujua nini haswa kinachoendelea. Na swala lingine ni basi wakazi wa eneo hili ambao walishuhudia kisa hiki wanazidi kuzungumza ama kunongonozana kulingana na jinsi waliweza kuona ajali hiyo. Na bila shaka swala ambalo linaibuka katika eneo hili ni swala la barabara hii kuu kutokea Busia ikielekea Kisumu, na basi wakazi wengi katika eneo hili wamekuwa wakiuliza ni kwa nini basi serikali haijaweza kuwajibikia kuhakikisha kwamba basi eneo hili linaweza ama barabara hii inaweza kupanuliwa kiwango kwa kiasi kwamba basi matrela ambayo yanazidi kupita katika eneo hili yakipita mpaka wa Kenya na Uganda, basi yana sehemu kubwa ya kuwezesha matrela na gari zingine ambazo zinatumia barabara hili basi ziweze kusafiri kwa usalama. Nitaeleza tu kwamba tayari hivi sasa Harith, ni kwamba watu wawili wameweza kuthibitishwa kuwa wameweza kufariki. Hali kadhalika manusura wengine 6 wako katika hospitali ya rufaa ya Busia ambapo wanazidi kupata matibabu. Na hapa tulipo basi tunazidi kuongojea gavana wa kaunti ya Busia, Gavana Paul Otuoma, Daktari Paul Otuoma, ambaye tunaarifiwa tayari amekwisha shuka kutoka Kisumu na ameanza safari yake kuelekea katika eneo hili ili kwanza aweze kushuhudia eneo hili na bila shaka basi kuweza kutoa taarifa kamili hususan nini kinatakiwa kufanya kuhakikisha kwamba basi tunaweza kupunguza visa kama hivi. Kumbuka Haritha, hii si ajali ya kwanza katika barabara hii ya kutoka Busia kuelekea Kisumu. Tumeweza kuona trailer likilipuka pale katika eneo la Malanga, hali kadhalika pia katika eneo la Sidindi, na ni visa ambavyo kwa wakati mwingi sana zinaachwa wakazi wa maeneo hayo wakiwa na majeraha, wengine wakiwa wamekufa, na bila shaka ni swala ambalo linazidi kuibua mjadala na wengi wakitaka basi shughuli ya barabara hii iweze kushughulikiwa. Nitaweza tu kuongea na mkazi mmoja Adams ambaye ako katika eneo hili aweze tu kutueleza hadi sasa alishuhudia tukio hili vipi na hadi sasa mambo yako namna gani. Adams, wewe ulikuwa ni baadhi ya watu wa kwanza kufika katika eneo hili. Kwanza tueleze kabisa, uliweza kuniambia kwamba lile basi aliweza kulipuka moja kwa moja, bali ilikuwa ni moto ambao ulianza polepole katika ile trailer nyingine. Tueleze hususan ilikuwa namna gani?
Ilikuwa mwendo wa saa 7. Ilikuwa mwendo wa saa 7 tu kamili hivi. So trailer ilitoka chini Kisumu ikienda Busia na Tahmeed naye ilitoka Busia ikienda Kisumu. So walipofika hapa trailer ilikuwa mwendo wa kazi. Alafu basi pia ilikuwa mwendo wa kazi. So kuna Probox ilikuwa pale. Sasa hatukuelewa kitu gani yenye ilifanyika kati ya Probox na kati ya trailer na katikati ya basi. So kitu yenye tulisikia ni mlio mkubwa wa basi na trailer. So trailer iliweza kupigwa na basi mpaka ikarudi, ikaangalia penye ilikuwa kichwa, ikaangalia penye ilikuwa inatoka.
Pengine Max, tukimalizia tu pengine nini haswa inahitajika kufanyika katika barabara hii kuhakikisha kwamba mambo iko sawa?
Hii barabara ndogo sana. Hii barabara ukitoka kule Kisiani kufika hapa Busia, wamejaribu pale sehemu kidogo Busia kupanua tu pale town, ukitoka Korinda kwenda pale town tena sehemu kidogo tu. Kutoka pale Equity Bank kwenda paka pale kwa mpaka, barabara ni kidogo. Wakati wa Chrisantus Okema alisema anataka aweke pale hapa, wananchi walilia wanataka bump siweka hapa pale kwa kona na hapa hivi. So
Shukran sana Adams. Huyo ni mkazi wa eneo hili akitoa tu maoni ya wakazi wa eneo hili hususan barabara hii wakitaka iweze kupanuliwa kuhakikisha kwamba basi matrela ambayo yanatumia barabara hii kuelekea eneo la Uganda basi yanaweza kupata nafasi ya kutosha wakati yanatumia barabara hii. Kwako Haritha Salim.
Asante sana Simon Achola kutoka Busia. Bila shaka ni changamoto kwa idara husika kuhakikisha yale yamezungumziwa hususan na wakazi kuhusiana na kile ambacho kinasababisha au kinatazamiwa au kinaaminika kusababisha ajali kama hizo kitashughulikiwa. Lakini mbali na hayo, tunawatakia subra waliopoteza wapendwa wao katika ajali hiyo na waliopata majeraha tunawatakia afueni ya haraka. Mbali na hayo, tunaendelea na masuala mengine na hivi sasa tunaelekea kuangazia masuala kuhusiana na Kenya.